Alieleza Ibn Qayyim al-Jawziyya katika kitabu Ruhi na wengineo, kwa Imam Ahmad alipita mahala akamwona Dharir, mtu kipofu asoma juu ya kabri, ameshika Qur'ani asoma mbele ya kabri. Imam Ahmad kwa sababu yeye ni muongozi na huyu mtu ameketi asoma, akaambia kum, kum ya Dharir, ondoka, nyanyuka, fa innal qira'ata inda al-quburi bid'a, kusoma kwenye makaburi ni bid'a. Ule kipofu aliposikia sauti ya ukali akaondoka. Ule aliofuatana na Imam Ahmad akaambia Imam Ahmad, mbona umemuondosha? Akaambia asoma kwenye makaburi. Akaambia wewe Mubashir al-Halabi unamkubali? Akaambia namkubali. Je, ni nani? Akaambia ni thika. Abdurrahman bin Lajlaji unamkubali? Akaambia namkubali. Vipi, ni thika? Yake ni mkubali? Kanamkubali, ni thika. Hawa wamepokea hadithi kumpokea Abdullah bin Umar kwa isnadi kama hii ya kuwa tusomeni kwenye kabri, kul wallahu, tusomeni kwenye kabri. Imam Ahmad kama sikujua hadithi kama hiyo ilikuwa imeghibu na mimi. Ya Dharir, rudi usome, rudi usome. Akamrejeza akasoma.